Nitakwenda kumkaribisha Pastor Nnunu kwa ajili ya neno la Mungu. Hebu mpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapokuja kunena neno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Nataka kujua kama watoto wanaenda kwenye chumba cha watoto au wanabaki. The kids. Because if you be in the sanctuary, we have to have a translator. And if you're going to the class, so what is the plan?
They're going to class.
Okay. Amen. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Asante Mwokozi. Baba yetu, ule muda umefika sasa
Jesus.
wa wewe kusema na watu wako na kututia nguvu tena.
Hallelujah.
Tunakupenda.
Yes, Lord.
Tamalaki, tawala mahali hapa.
Yes, God.
Remove every doubts in your people. Remove every doubts in your people. In the name of Jesus. We give you praise and we give you honor. You are welcome, Holy Ghost. In Jesus' name. Amen.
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 Umefika ule muda ninaoupenda sasa. Muda wa Bwana. Muda wa Bwana wa kusema na watu wake.
Hallelujah.
Title yangu ya leo inasema usiogope aliyekuzunguka naye kazungukwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nashtua kidogo.
Hallelujah.
Usiogope aliyekuzunguka naye amezungukwa. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Labda niseme kidogo muweze kupata picha. Sina maana aliyekubetray na yeye amebetrayliwa, hapana. Sina maana hiyo. Aliyekuzunguka wewe na yeye amezungukwa. Anayekupinga wewe, kuna jeshi na yeye linampinga. Hallelujah.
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 Hallelujah. I pray that this word ingie ndani ya spirit yako.
Kabisa.
Kwa sababu hili neno likiingia ndani yako, utaangalia mlima, utamwambia toka, na mlima utaondoka. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa sababu kuna milima inabidi kuiondoa kwenye maisha.
Hallelujah. My God.
Kuna mabosi wamekuwa wanasumbua sumbua sana.
Yo.
Inabidi kuwaondoa kwenye vitu walivyokaa ili wakae mabosi wengine.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah. My God, my God.
Usiogope aliyekuzunguka na yeye amezungukwa.
Jesus.
Mungu anataka tuwe na jicho linaloangalia vitu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ulimwengu wa roho ni wapi? Ulimwengu wa roho ni makazi ya Mungu. Ulimwengu wa roho ni makazi ya shetani pia. Kwa hiyo hakuna kitu kinakutokea wewe akijaanza katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo huu ulimwengu tunaotembea tunaiita ulimwengu wa mwili, physical realm. Lakini ule ulimwengu usioonekana tunauita ulimwengu wa roho. Kwa maana kule ndiko ambako roho yako wewe huwa inakuwa, lakini wewe hujui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Roho yako inaishi ndani ya mwili wako, lakini roho yako ina ulimwengu wake.
Come on.
Kwa maana hiyo unaishi ulimwengu mbili at the same time.
Jesus.
Unaishi katika ulimwengu wa kawaida na unaishi katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa nini watu wakipata shida wanamconsult Mungu asiyeonekana, lakini anafanya vitu? Asiyeonekana lakini anafanya vitu. Utawaona watu wamepata shida wanakwenda kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Ana consult mapepo ili aweze kupata jibu.
Kweli kabisa.
Katika ulimwengu wa mwili kuna viumbe kama simba, wanyama, miti, wadudu. Katika ulimwengu ule tusiouona na wenyewe una viumbe, malaika, mapepo. Lakini katika ule ulimwengu usioonekana kuna viumbe ambavyo vinakupinga wewe. Sasa ukiwa humjui Mungu ndio unaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa ukifika kule kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu na wenyewe wana connection na vile viumbe vichafu vinavyowatesa wanadamu, ndio waganga wanaenda kuuliza vile viumbe, mumwachie, mnataka nini? Wanasema tunataka kuku, we want the blood ya kuku. Kwa hiyo mnaenda kuchinja kuku. Lakini shida ni kwamba tatizo haliishi, kwa sababu wale viumbe bado ni adui zetu.
Kweli kabisa.
Haleluya. Wanafanya vitu against us.
My God.
Mungu akaona kazi moja ya kufunga ni damu ya Yesu.
Jesus.
Damu ya Yesu tu ndio itafunga kila kitu. Kwa hiyo tunaangalia mambo kwa jicho la ulimwengu wa roho. Ukiangalia mambo kwa jicho la ulimwengu wa roho, Pastor Donis, kila jambo linajibu. Lakini ukiangalia kwa jicho hili la hapa, jicho la mwili halina majibu. Tarudia tena, ukiangalia vitu kutumia jicho la rohoni, jicho la rohoni lina majibu. Lakini ukiangalia mambo kwa kutumia jicho la nje, jicho la nje halina majibu.
Jesus.
Biblia inasema kwamba kwa sababu chochote unachokiangalia wakati wowote kinaweza kikabadilika. Iko kwenye subject ya kuchange anything natural. Lakini vitu vinavyoishi katika ulimwengu wa roho viko permanent. Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana utaona mtu ameumia anawaza kujiua. Akianza kujiua, roho inapotaka kutoka, mama yangu umetaka kujiua. Kwa nini? Aliangalia situation ya temporary akaifanyia maamuzi ya permanent. Mnanisikia?
Hallelujah.
Aliangalia situation ambayo ni temporary akaifanyia maamuzi ya permanent.
Temporary.
Jesus.
Tunapokuwa tunatembea na macho ya nje bila jicho la ndani, tunafanya maamuzi kama unayosema. Kiti ni temporary, unafanya maamuzi ya permanent. Kwa nini? Kwa sababu hujui kama ulimwengu huu tabia yake ni kubadilika, lakini ulimwengu mwingine tabia yake si kubadilika. Ule ulimwengu mwingine wa shetani unaubadilisha kutumia ulimwengu wa Mungu. Hichi ninachowaambia sasa hivi kina majibu ya maswali yako yote.
Jesus.
Narudia tena, kina majibu ya maswali yako yote, maswali ulio nayo yako katika ule ulimwengu wa roho. Na anayeweza kukupa hayo maswali ni Mungu, na anaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huwezi kutegemea akili zako. Kuna tofauti ya kutegemea akili zako na kutumia akili zako.
Wakristo wengi hawatumii akili zao. Wanachanganya kwamba watakuwa wametegemea akili zao. Kwa hiyo wanapookoka wana shut down upande wa akili. Kwa hiyo utakuta mtu yuko so powerful lakini hana hela kwa sababu amegoma kwenda kazini. Sehemu ya akili amekataa kuitumia, anatumia faith. Utakufa kabla ya wakati.
Hey, Jesus.
Mungu alipokupa akili alitaka uzitumie, lakini usizitegemee. Mungu amekupa mume, mpende, lakini usimtegemee 100%. Mungu amekupa watoto, ni wa kwako, lakini usiwategemee. Neno kutegemea ndio Mungu anataka kuchukia, sio kutumia.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
I'm telling you.
Mhm.
Unapotoa tu tumaini lako kwa Mungu ukaweka kwa mtu, tayari kuna shida.
Kubana na Mungu.
Mhm.
Utaanza kumlinda yule mtu zaidi ya Mungu.
Kweli kabisa.
Narudia tena, utaanza kumlinda yule mtu zaidi ya Mungu. Unaona, ukipata rafiki ukamwambia siri zako zote, kila wakati unataka kujua yuko wapi.
Inasumbua kweli.
Mm.
Ah!
Ni ukweli uongo?
Kweli.
Kweli. My God.
Yuko na nani na anamwambia nani?
Hey.
Kwa nini? Kwa sababu umemtegemea.
My God.
Na hasira ya mwanadamu ni pale ambapo anaona humtegemei, ndio chuki inapoanza, anajiona yeye nani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Biblia inasema msizitegemee akili zenu wenyewe.
Ndio.
Haleluya. Mmenipata hapo?
Ndio.
Jeuri ya mwanadamu, anajiona yeye ni nani, hatutegemei. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ya dunia ya kimwili kuwategemea watu.
Jesus.
Na ndio maana leo tuna mateso na chuki mbalimbali, kwa sababu ulimtegemea mtu alafu akufanya vile ambavyo ulitegemea.
Kweli kabisa.
Lakini ukimtegemea Mungu, huyo asipofanya, unajua he will raise somebody else to do it because he loves me.
Mm. Amen.
Hallelujah.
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 Na mimi niko shule, niko najifunza mengi sana. Napoendelea kuishi najifunza mengi sana. Nafikiri nitakapofika umri wa Mama Catherine nitakuwa nimejifunza mengi sana. Mama zetu walikuwa wanasema kuwa uyaone.
Ni kweli mama,
Njoo we bado mdogo, hujui kitu.
ni kweli mama, kuona ya
Ukue uje uone vitu huku. Kuna vitu huku.
Vitu kweli.
urabyo nagucuze kabisa.
Ni imara.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakuwa nimewachanganya watu niliposema kuhusu akili.
No,
Tunajua kabisa. Ni
No,
nakuelewa.
kweli kabisa.
Umeelewa eh?
tunaelewa.
Ya tuelewe.
Mm.
Mama, endelea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Title yangu nasema usiogope aliyekuzunguka naye kazungukwa. Sasa kwa sababu hatujaweka TVs bado,
Kweli.
Mm.
napenda kila mtu achukue Biblia afungue, kwa sababu kwa kawaida huwa tunasoma maneno ya Mungu kwenye TV. Jumapili ijayo kwa wale waliokuwa Facebook mtaziona TV. Bado tuko tunafanya renovation ya jengo letu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ulimwengu wa roho. Hallelujah. Kutazama vitu kutumia jicho la ulimwengu wa roho. Kutazama vitu kutumia jicho la ndani. Mtu wa mbinguni aliyejawa na Mungu, kitu kikitokea kwanza anatulia. Ndio kusema kimetokea upande gani hiki?
Kweli kabisa.
Sisi tunaopapa huwa tunapataga shida sana. Unakiataki kitu kabla hujajua kinatokea wapi. Nafundisha maneno mazito sana. Unajua ni mara ngapi tumewataki watu waliotumwa na Mungu, lakini kwa sababu hatukutulia kujua where is he from? Is he from God or from the devil?
Kristo na mtakatifu anabidi ya practice jicho lake la ndani. Inabidi alifanyie kazi jicho lake la ndani. Macho yetu ya ndani yakifunguliwa, tutaelewa mambo mengi sana. Tutaelewa kwa nini Mungu amtoe mwanamke Afrika amfanye aje kuolewa Marekani. Kwa nini mtoto asiolewe na wale ambao wazazi wake wanataka, lakini anaolewa na yule ambaye Mungu anataka? Jicho la ndani. Jicho la ndani linafanya unafanya maamuzi ambayo ni permanent, na ni permanent kweli kweli. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Twende tusome kwenye Second Kings. Aliyekuzunguka na yeye amezungukwa. Tusome Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Lakini tutaanzia mstari wa 6. Mstari wa 6. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Chuma kilidumbukia kwenye maji. Mtu wa Mungu akauliza, huyo ni Elisha, kimedondokea wapi? Alafu mtu wa Mungu akarusha kijiti. Hivi nyie mnajua uzito wa chuma? Mtu wa Mungu akarusha kijiti akakitupa pale pale ambapo chuma imeanguka. Chuma kikaelea. Ndio kusema kwamba kijiti at that time kilikuwa na nguvu kuliko chuma, kwa sababu kijiti kimetupwa kutumia ulimwengu wa roho. Mmenielewa? Haiwezekani kutupa kijiti chuma ikaelea. Lakini kwa sababu aliye katika ulimwengu wa roho ana mamlaka juu ya maji, ana mamlaka juu ya vitu, ana mamlaka juu ya vitu vyote vilivyo katika ulimwengu. Ana uwezo wa kufanya chuma kielee. Katika ulimwengu wa kawaida haiwezekani. Chuma kikienda chini, kimeenda chini. Mstari wa 7, akasema kiokote basi. Akanyosha mkono akakitwaa. Hilo ni tukio moja. Mstari wa 8, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israel. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadharini, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Huyu mfalme wa Shami aliongea na askari wake na kumwambia kwamba nitaweka kituo changu mahali fulani. Huyu mfalme wa Shami alikuwa ni adui wa Israeli. Lakini Biblia inasema ya kwamba mstari wa 9, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli ya kwamba adui zako wameweka kituo mahali fulani, usipite pale, kwa sababu ukipita pale utakuwa hatarini. Lakini hatuelezwi ya kwamba yule mtu wa Mungu alisikiaje wala alijuaje. Manake wale walikuwa wanaongea sirini kwamba wanaweka kituo mahali fulani.
Huyu mtu wa Mungu anakwenda kumwambia mfalme wa Israeli ya kwamba usipite mahali fulani kwa maana wameweka kituo. Hiyo inakuambia kwamba ulimwengu wa roho ulihusika kwenye kumtaarifu. Haleluya.
Hallelujah.
Tuyaangalie macho kwa ulimwengu wa Amen. Na kujua wale wanaokuzunguka na wenyewe wamezungukwa. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Yaani kwa maana nyingine, yule mfalme wa Shami alikuwa anamtega Muisraeli mara nyingi, na kwa mara tatu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa Bwana anamwambia ni wapi amejificha ili wana wa Israeli wasipite hiyo njia. Inasema Mungu hakumponya mara moja wala mara mbili. Basi mfalme wa Shamu, mstari wa 11, moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya hili, akawaambia watumishi wake, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Kwa nini? Kwa sababu kila ninachoongea na ninyi kule maadui wanakuwa wanajua. Kwa hiyo katikati yetu hapa kuna mtu huwa anafanya nini? Anapeleka habari. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya hilo jambo. Mstari wa 12, mmojawapo wa watumishi wake akasema, yani mmojawapo wa wafanyakazi wa mfalme wa Shamu akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katikati ya Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unayoyanena katika chumba chako cha kulala. Katika wale watu wa mfalme, wafanyakazi wa mfalme, wakamwambia mfalme, hapana, katikati yao wale kuna mtu anaitwa Elijah, naye ni nabii. Yeye huwa anawaambia siri ambazo wewe unaziongeaga chumbani mwako. Swali ni kwamba yule mtumishi wa mfalme wa Shamu alijuaje kama kule yuko Elisha anayesema siri za mfalme? Hapa inaonekana kulikuwa na ulimwengu mbili katika roho zinazofanya kazi. Elisha alikuwa anatumia ulimwengu wa Mungu kuweza kusema yale ambayo mfalme anayasema. Lakini katika Shamu kulikuwa kuna mtu alikuwa anamwambia naye mfalme. Unajua kule wanajuaje? Lazima upande wa pili kuna waaguaji. Unajua kule wanajuaje? Kule wanajua kwa sababu kuna nabii. Sasa huyu aliyekuwa anamwambia mfalme kule kuna nabii yetu, muite nani?
Mchonga nini? Mtoa habari.
Pastor Don, mchawi.
Chawi exactly.
Hivi mnaelewa ninachokiongea?
Vizuri sana.
It's very powerful.
Yeah.
Ndio.
Mfalme wa Israeli anatafutwa. Sisi wote tunatafutwa. Mfalme wa Israeli anatafutwa pamoja na watu wake. Adui kule wakiongea chumbani, kitandani, anawaita anawaambia, bwana tutafanya hivi na hivi na hivi, tutaenda tutawatega pale. Huku kwetu kuna nabii anatuambia ile njia msipite. Kwa hiyo wao wakienda kukaa kwenye ile njia kutusubiri, hatupiti ile njia. Kwa hiyo yule adui anasema, au wamejuaje? Au huku katikati yetu kuna mtu anasema. Alafu pale pale kuna mtu anamwambia hapana, kule kuna mtu anaitwa Elisha. Yule huwa anasikia vitu vyako ambavyo unaongea chumbani.
Jesus.
Ndio kusema na yeye huwa anachunguliaga katika ulimwengu wa roho, lakini upande wa pili.
Jesus.
Tuko pamoja?
Amen.
Ila yeye amenyimwa kuona Waisraeli wanazungumza nini. Lakini Waisraeli wamepewa uwezo wa kujua ndani ya adui kinazungumziwa kitu gani.
Hallelujah.
Hallelujah somebody. Sijui unamjua kama Mungu wako ni mkuu kuliko vile unavyofikiria.
Mm-hmm.
Haya. Hallelujah.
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 Kwa hiyo Biblia inasema hivi, niendelee kwa kuongea. Nisome Biblia kutoka kwenye kichwa changu. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akasema kule kuna mtu anaitwa Elisha, huwa anamwambia mfalme wa Israeli vitu vyenyewe unazungumza kushamre chumbani. Mfalme wa Shamu akasema twendeni sasa. Nyie kuna mtu yeyote anajua Elisha anapokaa? Wakasema yeye tunajua. Mnajua? Twendeni. Wakachukua farasi, wakachukua askari, basoda bote wakaenda. Jeshi lina watu wengi linakwenda kumkamata mtu huyu.
Moja.
Niliwaambia Jumapili iliyopita, unaweza kuwa uko peke yako lakini hujui jeshi lililo pamoja na wewe. Unashangaa watu wengi wanakuendea kinyume, kumbe kuna kitu wanakiona ambacho wewe mwenyewe ukiona. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba wakampeleka mpaka kwenye nyumba ya Elisha. Wakafika pale wakaizunguka nyumba kwanza. Mtumishi wa Elisha alipotoka nje akaona jeshi kubwa limezunguka, akasema hey, angekuwa Muislamu anasema mtume. Akarudi ndani akamwambia, bwana wangu, kule nje ni hatari, wametuzunguka, jeshi ni kubwa.
Hey, my God.
Biblia inasema Elisha wala hakwenda nje kwenda kuangalia. Unajua kwa kawaida ukipewa habari za kutisha unakwenda kwanza kuchungulia na wewe kwanza kusema hebu na mimi nione.
Panic.
Elisha akasema inabidi nimuombe Mungu akufungue macho
Mm-hmm.
uone waliokuwa pamoja nasi
Upande wetu.
ni wengi kuliko wale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Walikuwa wanamkimbiza Elisha, walikuwa wanamtesa Elisha na jeshi lao, lakini hawakujua kwamba Elisha alikuwa na jeshi kubwa kuliko wao. Kwa hiyo yule anayekukimbiza wewe na naye yeye hajui kama kuna wengine jeshi ambalo liko pamoja na wewe linamkimbiza na yeye.
Hey. Hey. Hey, my God, my God, my God.
Kwa hiyo aliyekuzunguka, nasema aliyekuzunguka kukuharibu kijeshi, manake wakija kukuharibu lazima wakuzunguke kwanza.
Glory. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lazima wawe kundi kwanza.
Ndio.
Lazima waambiane watakufanyaje.
My God.
Lazima waambiane biashara yako iangukaje.
Ndio.
Lazima waambiane ndoa yako iangukaje.
Ndio, my God, my God.
Lakini kitu kimoja wamenyimwa, kujua walio na wewe ni wengi na wanayajua yajayo.
Jina la Yesu. Hallelujah.
Wao wanayajua temporary, lakini wewe unayajua ambayo yako permanent. Hallelujah.
Hallelujah. Glory to Jesus. My God.
Hallelujah.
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 Nimekuja kukutia moyo wewe unayefikiri uko peke yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu angekufungua macho ukaona jeshi unaotembea nalo, ungesema labda wapunguze kidogo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
I'm telling you people of God, angalia mambo kwa jicho la ndani.
Ndio.
Ukiangalia mambo kwa jicho la ndani, utamwamini Yesu aliye ndani yako.
Ndio.
Utamwamini Yesu aliyeweka karama ndani yako. Utamwamini Yesu aliyeweka huduma ndani yako. Utamwamini Yesu aliyekupa kazi ulio nayo.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Ndio kusema gusa kazi yangu.
Ah.
Nakwambia dea, gusa kazi yangu. Nyie mtapoteza kazi kama watano, alafu mimi nitabakizwa kazini.
My God, my Ndio, my God.
Kwa maana mimi na wewe imeshawahi kutokea.
Hallelujah.
Hera la bashanda na bakasia. Hallelujah somebody.
Hallelujah, my God. Ndio.
Hallelujah.
Imetokea kwetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe endelea kuchonganisha watu.
Ndio.
Wewe endelea kumsemea semea tu.
Ndio.
Endelea kusema maneno yasiyokuwa na maana.
Come on, mom.
Mambo unayosema ni temporary baby.
Come on, mom.
Yapo ya permanent yanakuja.
Ndio.
Utakaa chini uanze kujikuna na vigae.
Ndio.
Manda bakarabasaka ya bosaya. Inabidi kumwogopa Mungu, watu wa Mungu.
Ndio. My God, my God.
Lazima kumwogopa Mungu.
Kabisa.
God is permanent.
Jesus.
Wewe ni temporary.
Ndio.
Mimi ni temporary.
Ndio.
Siku moja nitazikwa. Unajua kitu cha ajabu ni hiki.
Come on.
Kila Aliyeona maiti na yeye siku moja atakuja kuwa maiti.
Ndio. Kabisa.
Hebu think about that.
Jesus.
Think about that. Kila unapopita kuangalia, wanaita last respect.
Yes.
Unamwangalia mtu hivi, na huyo unayemwangalia alishawahi kuangalia watu hivyo hivyo.
My God.
My God, my God, my God.
Kwa hiyo sisi wenyewe ni temporary, lakini Mungu ni permanent. Kwa nini asiogopwe milele? Akisema uko tasa na utakupa mtoto,
Jesus.
utapata watoto. Alafu Mungu unavyompenda, akikupa mtoto, hawi mtoto cheap. Mtoto anaweza kuwa nabii, raisi, kwa sababu wengi wanaopingwa wasizae, watoto waliokuwa kwenye loins zao ni hatari sana. Ndio maana shetani anakataa ujio wao. Shetani anapinga ujio wao.
Yes.
Unakumbuka jinsi ambavyo shetani alipinga ujio wa Moses, wa Musa, aka make sure watoto wa kiume wanauawa wote kwa sababu alikuwa anapinga ujio.
Yo. My God.
Inawezekana maishani mwako wewe shetani anapinga ujio wa kitu fulani, lakini wewe ujue.
Ndio. Ndio.
Jesus.
Inawezekana katika kanisa la Nation Breakthrough shetani kuna kitu anakiona, kwa hiyo anapinga, anazuia.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeambiana, aya, maji baridi, maji moto, lazima tuogelee.
Kwa jina la Yesu. Ikata baba mama daba. Ikata baba mama daba.
Shatabohusa, maji baridi, maji moto, nitaogelea na nitafika upande wa pili, kwa maana Bwana amesema.
Ikata baba mama daba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kota baba mandiaba.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema Yesu alipopigiliwa msalabani akaitoa roho yake. Ndio kukuambia kwamba walimpigilia msalabani lakini walikuwa hawana uwezo wa kutoa roho.
Jesus.
Nitarudia tena, it's a big revelation. Walimpigilia msalabani na kumtesa Mama Catherine, lakini alipokuwa amepigiliwa msalabani, yeye mwenyewe ilibidi aitoe roho yake peke.
Biblia inasema
Maana yake asingeitoa roho yake wasingeweza kumuua. Wakamchukua Yohana Mbatizaji, wakamtupa kwenye pipa la mafuta ya moto. Pastor Donis, umewahi kuona mtu anaingizwa kwenye mafuta ya moto asiungue?
Jesus. Jesus.
Unaona chicken, fried chicken, unaona chicken hana uwezo wa kusema nothing.
Yo. Jesus.
Lakini walipomdumbukiza, kwa sababu alikuwa anatakiwa kuandika the book of Revelation, kwa sababu alikuwa kuna mambo anapaswa kuyafanya,
Hey.
Jesus.
kwa sababu kuna wito ameitiwa.
Jesus.
Hakuzaliwa ili azumbezumbe tu, hatukuja duniani kuzumbazumba tu au kuzurura, tulikuja na
Hey, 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 hey. Hey. Purpose.
Biblia inasema kwamba alitoka kwenye yale mafuta miraculously.
Jesus.
Na ndio mwanafunzi wa Yesu ambaye hakufa kwa kuuawa.
Jesus.
Wengine wote waliuawa, lakini ni yeye peke yake ambaye alikufa kifo cha natural. Lakini kulikuwa kuna kitabu cha the book of Revelation ambacho alikuwa anatakiwa kukiandika, kitabu cha Ufunuo. Mimi sijui unatakiwa kuandika kitabu gani.
Come on.
Ndio maana mpaka leo unaishi yale mambo wameyafanya wakuweza, kwa sababu vikao vyao na mambo yao ni temporary.
Come on. Come on.
Hallelujah. Baada ya muda kitambo tu kifupi, wataanza kugombana na kuharibuana wao kwa wao, kwa sababu ni temporary.
Hallelujah. Ndio. Kwa jina la
Tuwe waangalifu tunapokusanyika kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amen.
Narudia tena, tuwe waangalifu tunapokusanyika na kuwaendea kinyume watu wenye purpose.
Jesus.
Utacollapse na usijue umecollapse vipi.
Jesus.
Utapoteza kazi na usijue iliendaje, pamoja na professional uliyokuwa naye.
Jesus. Jesus.
Ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu.
Kweli kabisa. Jesus. Jambo la kutisha.
Mungu kwa kawaida, thank you Father, huwa anaongea and things will come to pass.
Ndio.
Ukiona ameweka mkono, mambo ni mengine.
Yesu wangu.
Kuna situation tulikuwa tumeingia mimi na Pastor Donis, tulikuwa tunaomba sana. Siku moja tukiwa tunaomba, Bwana anasema kwa mkono wangu nitawatoa.
Ndio.
Amen.
Tulipomaliza maombi nikasema, Pastor, kutakuwa na kasheshi. Akasema kwa nini? Nikamwambia kwa sababu anaweka mkono, basi jua kuna kupingwa kwa hali ya juu sana. Kwa sababu kwa kawaida huwa anasema na neno lake lina create things. Wanasema nitakutoa kwa mkono wangu. Manake somewhere kulikuwa kuna mkono mwingine ambao ulikuwa huoni. Hallelujah.
Bwana nipigania.
Hallelujah.
Ya. Nasema hivi kwa maana nyingine ulikuwa umebanwa, ulikuwa hujui.
Zuiliwa.
Wamisri hawakujua kama walikuwa wamebanwa na nguvu za giza. Wao walikuwa wanajua ni utumwa tu. Mnanisikia watu wa Mungu? Lakini alizaliwa mtu kwa ajili ya kwenda kuwaondoa. Na purpose aliyokuwa nayo nobody angeweza kumuondoa duniani. Kwa hiyo Elisha akamwambia Mungu, mfungue macho huyu. Na kuombea Mungu akufungue macho leo uone faida ya maisha yako duniani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Akufungue macho uone biashara yako ilipo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Akufungue macho uone mambo ya rohoni yanavyoendelea.
Come on. Kwa jina la Yesu.
Usiwe ni mtu unayetembea na hofu kila wakati, hofu, hofu, hofu.
Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Umesikia tu wamekusengenya kidogo, hofu.
Come on.
Umeandikwa tu kidogo vibaya kwenye Facebook, hofu.
Tuulize.
Hayo maisha inabidi uyazoee.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema alipomuomba Mungu yule akafunguliwa macho. Alipofunguliwa macho akaona jeshi kubwa, akatulia. Ukifunguliwa macho huwa unatulia.
Come on, mama. Come on, mama.
Hivi unajua kuna kipindi tulipita kigumu, nilikuwa nakimbilia kimbilia watu. Nilipofunguliwa macho nikaacha kwenda nyumbani kwa watu.
Marufuku.
Marufuku kabisa. Kaa kwako na mimi nikae kwangu.
Jesus. Ndio.
Mm.
Tulipita.
Sijui mnanisikia? Watu watakuconfuse. Watu watakuchanganya.
Ndio.
Watakwambia unajua kwa nini umepatwa hili? We imagine Mungu alikuwa anajipiga kifua juu ya Ayubu. Anamwambia shetani, ushaona samutu kama Ayubu wewe? Hawezi kuniacha. Shetani anasema wewe umemzunguka fasi yote. Nipateni muguse uone. Mungu akasema muguse. Umesikia? Aliomba nini?
Nafasi ya kugusa.
Aliomba kumgusa. Ile kuomba kugusa. Si unajua Mungu anagusa, shetani anagusa.
Mm.
Shetani alienda tu kugusa hali ya hewa. Hakumgusa Ayubu mwenyewe, Pastor Donis.
Hey.
Si unajua mambo ya hali ya hewa?
Mm-hmm.
7 kingdoms.
Mm.
Kingdom ya wanyama, kingdom ya nchi kavu, kingdom ya baharini. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unajua how to deal with all those kingdoms. Yeye akaenda tu kugusa hewa. Kilitoka kisulisuli kilipiga nyumba ya Ayubu, nyumba yote chini na watoto wakafariki. Hapo akatulia.
Mm.
Unaona hapo? Shetani mwenyewe haonekani. Tunabidi kusema ilikuwa ni hali ya hewa. Unajua tsunami ilipiga kule watu wakafa. Sio tsunami ile. Kulikuwa na spirit behind tsunami.
Amen.
Imagine. Macho rohoni.
Macho ya rohoni. Basi Biblia inasema wale watu wakazunguka pale. Wanamtafuta Elisha. Nisikizeni kwa makini sana. Pastor Donis wamezunguka nyumba ya Elisha wanamtafuta Elisha. Elisha akatoka. Mnamtafuta nani? Elisha. Ngoja niwapelekeni Elisha hayupo. Alipo. Manake Elisha naye aliengage ulimwengu wa roho, akamwambia Baba funga macho hao.
Hey!
Amemfungua mtumishi wake lakini amewafunga hao wengine. Hey, shara basaya rohosha.
Hey! Hey, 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 hey.
Hey, mandi asaya.
Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Hallelujah. Ay, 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 ay.
Amemfungua mtumishi wake akawafunga hao wengine.
Yo! My God, my God. Katika jina la Yesu.
Kwa hiyo yule aliyefunguliwa macho sasa akaanza kuwaongoza wale ambao wamefungwa sasa.
Katika jina la Yesu.
Akawaambia ngoja niwapelekeni kwa Elisha.
Kwa jina la Yesu.
Wakaanza kwenda.
Kwa jina la Yesu.
Ha.
Anawapeleka kwa mfalme wa Israeli.
Mm.
Kwa jina la Yesu.
Asema Mungu wa Israeli nyie.
Katika jina la Yesu.
Kilichowakutanisha mtakisahau.
Hey, my God, my God.
Kikao mlichokifanya mtakisahau.
Come on, kwa jina la Yesu.
Baada ya wote kufungwa macho, mkapelekwa mbele ya hakimu.
Kwa jina la Yesu. God, my God.
Unajiuliza nilifikaje hapa?
Come on, mama.
Kwa sababu ulifungwa macho.
Kwa jina la Yesu.
Ulikuwa hujui unachokuwa unakifanya.
Kwa jina la Yesu.
Kilikuwa kinakupeleka machinjioni.
Yo.
Karabasharabasia. Hela la basaya. Basi pasta wakaenda.
Kawapeleka.
Yule aliyefunguliwa macho ambaye alikuwa muoga sio muoga tena. Mimi nakwambia ukifunguliwa macho wewe unakuwa uogopi.
Ndio. Ndio.
Watu waliokuwa vipofu wanakuona wewe zombie.
Come on.
Yaani wewe mambo hali ni mbaya namna hii, kumbe umefunguliwa macho. Sasa twendeni.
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 Nasema twendeni.
Twendeni.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema twendeni.
Twendeni.
MBC twendeni. All Nation twendeni.
Twendeni. Twendeni. Kwa jina la Hallelujah.
Haleluya.
My God.
Biblia inasema akawapeleka mpaka kwa mfalme Pastor Donis.
Ndio.
Hapo alipofika kwa mfalme, akafungua macho. Yesu wangu.
Wote mtego ni.
Wote wako chini ya ulinzi. Wako chini ya nini?
Ya ulinzi.
Umewahi kuwa chini ya ulinzi bila kujua wewe? Chini ya ulinzi. Afadhali ulinzi wa Marekani.
Gerezani kabisa.
Ulinzi wa kule kwetu. Kwanza suruali yako inafanywaje? Inavutwa hapa katikati. Unabaki unatembea vidole hivi.
Unapaa.
Unacheza wewe.
Sichezi.
Sio huku unasema haya weka mikono nyuma.
Tunabembelezwa.
Unabembelezwa kabisa.
Afrika.
Ukifika kwenye gari pale wanakuambia bend your head. Sio kajigonga.
Ah. Ah.
Afrika wanasukuma tu.
Unasukumwa. Haya, nenda.
Twende.
Kaa chini wewe. Waliposhtuka hivi kufunguliwa macho, wako kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akaona hii ndio opportunity ya kuwaua hawa.
Mm.
Sasa nifanyaje? Niwafanyeje? Elisha akasema sina wasiwasi, siwaue. Wape chakula hawa.
Aya. Hey.
Kikaandaliwa chakula pale wakakula. Lakini hawali vizuri kwa sababu wanajua hapa tukimaliza kula tutachinjwa. Kwa sababu wanafikiri Waisraeli wana roho mbaya kama ya kwao.
Hapo sasa.
Biblia inasema ya kwamba wakala chakula. Walipomaliza kula chakula, hebu tusome Biblia tamu kweli. Kama usomaji Biblia wewe unasoma tamu kweli kweli.
Hey.
Hallelujah.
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 Glory to God.
Mm.
Mama, mama. Mstari wa 14. Mstari wa 15. Baada ya kutembea na wale askari kumpeleka kwa mfalme. Mstari wa 15, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la farasi nao wamezunguka. Hapana, sio hapo. Elisha akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake. Amen. Mstari wa 19, Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa yule mtu mnayemtafuta. Walikuwa wanaongea na Elisha, Pastor Donis, wasijue. Akawapeleka Samaria. Mstari wa 20, hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafungua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e Bwana wangu, niwapige? Niwapige? Kauliza mara mbili, anasisitiza. Mstari wa 22, akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Mstari wa 23. Huu mstari unanifurahisha sana. Unasema hivi, basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha, wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli,
Amen.
kwa sababu hawakujua wanaowazunguka. Walipokuwa wanawazunguka Waisraeli, na wenyewe walikuwa wanazungukwa. Shida yoyote ambayo inakuja kwako inakusumbua ina dawa yake,
Kweli.
na dawa yake iko katika ulimwengu wa roho. Nasema shida yoyote, tunakwenda kukamata destiny za watu leo, kuzirudisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wameibiwa mateka, kuna watu wamebebwa.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Ndio.
Huko na mtoto kasha tu,
Kwa jina la Yesu.
lakini yule mtoto mwenyewe yuko sehemu nyingine.
Kwa jina la Yesu.
Tunamrudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Twendeni tusome mstari wa mwisho. Yako mengi. Msisahau, alimfungua macho huyu, akamfunga huyu. Elisha alimtoa ukoma Naamani, Akauweka kwa mjakazi wake, mfanyakazi wake. Haya mambo ni hatari. Pepo linaweza likafukuzwa kwa huyu likaingia kwa huyu.
Mm.
Kwa hiyo amen.
Haleluya.
Amen.
Si mnajua vile unaingilia mahubiri ya mwingine.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, Pastor.
Mama anataka kusoma mstari. Wakati anasoma na mimi Mungu kanisaidia tu nikuongezee kidogo.
Ndio. Ndio Pastor, karibu.
Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ni mtumishi mkubwa mbele za Mungu ambaye alikuwa amejua siri ya kumsogelea Mungu sana.
Kweli.
Maana kadiri unavyomsogelea Mungu sana ndipo macho yako yanakuwa wazi zaidi.
Mm.
Halafu pia unapewa silaha za Mungu za rohoni za kupambana na wanaokujia wewe kwa silaha za mwilini.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Jeshi lilipokuja kumkamata kwa silaha ulizokuwa nazo, yeye alikuwa katika ulimwengu wa roho, akatumia ile nguvu na silaha za rohoni kuwashughulikia. Silaha ya kwanza, uwezo wa kuwafunga.
Macho.
Na hapo hapo Pastor, ukumbuke kwamba tunaongea kuhusu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Ndio.
Mm.
Wao walimjia kupitia ulimwengu wa mwili.
Wa mwili.
Yeye aliwaendea kupitia ulimwengu wa roho ambao ni supreme.
Yes.
Continue.
Kwa hiyo Mungu akampa silaha ya kwanza, akawafunga macho. Ninyi mnajua na mimi ninajua, ukiondolewa kuona, hata kama umeshika bomu la nyuklia,
Hey.
hata kama umeshika bunduki iliyo kubwa kuliko zote, huna macho, utapiga hewa.
Oh,
Halafu katika study, macho yameunganishwa na brain. Ukipata shida ya macho kiasi fulani unakuwa affected kwenye brain.
ndio.
Kwa hiyo walipofungwa macho, hata kufikiri kwao kulitulizwa, wakaanza kuongozwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba wewe na mimi Bwana atupe silaha ya rohoni. Kila unapokutana na mtu anakusumbua, unamfunga macho katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Nimesema katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe nguvu, Bwana anipe nguvu, atupe mamlaka, tujue kuitumia. Tunapokutana na kitu kinatusumbua, tuende katika ulimwengu wa roho tukifunge katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anakusumbua, tunamfunga macho kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anazuia usipande juu, tunamfunga macho yake kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anakupinga usiende mbele, tunamfunga kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
That's good, Pastor Donis. Hallelujah. Tunawafunga wao, tunajifungua sisi. Ay, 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 ay. Sasa wana wa Israeli walitakiwa kutoka Misri. Mnakumbuka?
Ndio.
Kulikuwa na mapigo 10 ambayo Bwana aliyatumia ili Farao awaache watu wa Mungu waende. Lakini siku moja ya pigo ambayo aliwapa ni kufanya upande wa Farao kuwe na giza, upande wa Waisraeli ni mchana. Kwa siku hizo
Tatu.
Biblia inasema ule upande wa Wamisri kulikuwa na giza totoro. Yaani asiwepo hata mtu wa kusema nenda upande wa pili.
Mm-mm.
Yaani hapo ulipo inabidi ukae hapo hapo kwa sababu ya giza ambalo lilikuweko. Alafu upande wa wana wa Israeli Mungu akaweka mwanga. Wao wanatembea kama kawaida.
Wow.
Mnakumbuka?
Ndio.
Hiyo ni silaha katika ulimwengu wa roho.
Ah.
Jesus.
Shetani anapenda kufunge macho sio unaona. Shetani anachukia watu wanaoona kwa sababu ndio wanaibua mambo ambayo yeye anayaficha.
Ndio.
Shetani anakasirika makanisa yanahubiri kweli kwa sababu tunaibua mambo ambayo yeye hapendi yajulikane. Unamwambia anayetembea na mke wa mwenzio, that's sin before God. It's fornication.
Kabisa.
Mm.
It's not right before God.
Kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Kwa hiyo silaha ya kwanza katika ulimwengu wa roho ni kufanya kitu bila kuonekana. Kwa hiyo lazima maumbile yabadilike.
Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Inabidi maumbile yabadilike ili usielewe kinachoendelea.
Ah.
Katika kitabu cha Kutoka kuna nguvu za giza zinaitwa uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo Afrika unatumiwa sana, ingawaje kwenye Biblia umeandikwa kwa ajili ya Waisraeli wa Egypt. Mtu anachukua kitu kako anaenda kukafunga. Akishafunga fundo la kale kitu kako, kama ni uzi, kama ni nywele, anafunga kwenye kitambaa, anaweka kafundo, anakaza. Lakini anapokuwa anafunga anakuwa ananenea maneno, ananuiza asizae, asipendwe, achukiwe, asifanikiwe, na nyota yake tunaichukua.
Mm. Mm. Hallelujah.
Na kwa sababu anatamka kitu kwenye ulimwengu wa
Na kwa sababu anatamka akiwa katika ulimwengu wa roho wa giza, kuna nguvu inayokwenda na yale maneno.
Jesus.
Ndio maana kila siku lazima uyatangue maneno ya adui zako. Tangua. Amka asubuhi, sema si nitakuwa vile kwa jina la Yesu. Nafuta, napiga, nabomoa, narusha. Una wewe unapiga.
Hey.
Kuna kuzubazuba.
Kwa jina la Yesu.
Huku nipige nikupige.
Hata matumbo yanafungwa hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hivi ni vitu katika ulimwengu wa roho viko ndani sana, ambapo watu hatupendi sana kufikiria makanisani, kwa sababu makanisa yanayoongea vitu vya hivi inaonekana kama wana exalt sana mambo ya witchcraft. Sio kweli. Mungu ana deal sana kuwafungua wanadamu. Anaitwa mkombozi. Si unajua Mungu ana majina mengi.
Mm.
Walipokuwa na shida, alipoenda kwao aliwapa jina kutokana na shida yao.
Mm.
Unaweza ukamjua Mungu kama mponyaji, lakini usimjue Mungu kama ndo anatoa utajiri. Ukawa umeponywa tu lakini maskini, lakini umeokoka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu ana majina mengi kwetu. Mwingine Mungu ni mponyaji, mwingine Mungu ni msaada, mwingine Mungu ni baba. Kwa maana sina baba. Kila sehemu ambayo nilikwenda nilimwona Mungu kama baba. Kwa hiyo wana wa Musa akasema sasa nikienda kule nitawaambia nani amenituma? Ni kuintroduce wewe kule kama nani? Akaenda akawaambie niko ambaye niko. Yaani mimi naishi milele. Nilikuweko, nitakuweko na nipo. Hata jina lake hakulisema. Kawaambie niko ambaye niko. Waambie watu wangu waachiliwe. Kwa hiyo Biblia inasema alipoona hilo giza, mfalme akakasirika. Mfalme alipokasirika, Pastor Donis akamwambia, akamuita Moses. Moses alipoenda akamwambia, sikiliza, hii ni mara yako ya mwisho. Next time ukionana na mimi sura kwa sura, nitakuua. Biblia inasema Musa naye akamjibu akasema, na mimi nilikuwa najua kama hii ni mara yangu ya mwisho kukuona, si nitarudi kwako tena. Musa akageuka akaondoka.
Mm.
Biblia inasema Musa alipofika pale anapomtafuta Mungu, Mungu akawaambia, waambie wana wa Israeli wafunge vilago. Manake sasa hata kuona tena, nitakachokifanya kwake hataamini.
Hata kona
Si amesema atakuua? Manake alianzisha mambo ya kuua ni nani? Ni Farao.
Ni Mungu.
Musa akusema. Nasema Musa kuanzisha mambo ya kuua. Wewe ukianzisha kitu jua kuna atakayemaliza.
Mm.
Sijui kama tunaelewa, ni sheria katika ulimwengu wa roho. Hakiwezi kuanzisha kitu kwa kina hang tu barabarani. Hata mapepo ukimrushia mtu akiombewa na kurudia wewe.
Mhm.
Ni sheria ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu akamwambia na kwenda kuua mzaliwa wa kwanza. Jamani, Mungu aliua mzee mpaka wa mnyama.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hali mbaya. Manake kama let's say Pastor Donis ni mzaliwa wa kwanza na Donis Junior ni mzaliwa wa kwanza, maana wewe unakufa na yeye anakufa. Kwa hiyo ndani ya nyumba kulikuwa na vifo zaidi ya kimoja.
Ni hatari.
Kama baba ni mzaliwa wa kwanza, pu anakufa. Kama mtoto mzaliwa wa kwanza, pu anakufa.
Jesus. Kama kuna mjukuu huko ndani.
na mtoto wa Farao vile vile.
Na kama kuna mjukuu pia.
Na kama kuna mjukuu mtoto wa kwanza pia anakufa. Kwa hiyo kile alichokisema mdomoni mwake kwamba nikikuona next time, if I will see your face I will kill you. Bwana akamwambia, mimi uso wangu uko na wewe kila siku.
Mm.
My face is with you every day. Wewe, Mungu akaua mzaliwa wake wa kwanza Pharaoh.
Na ndipo hapo Farao akasema nini? Waende watoke. Lakini walipotoka, walipofika kule, si unajua mapepo huwa yanarudi.
Mm.
Yale mapepo ya Farao akamrudia tena. Wafuateni. Aliyekuzunguka na yeye.
Amezunguka.
Sasa akaenda kule akajifanya kumzunguka Mwisraeli. Lakini akaona Mwisraeli ameingia kwenye bahari ya Shamu, asijiulize kwamba hii bahari ya Shamu imefunguka. Toka nimezaliwa sijawahi kuona bahari inafunguka. Yaani ni macho kufungwa, ndugu zanguni.
Mhm.
Mungu alitumia silaha ya kuwafunga macho, wafikiri ule ni ukuta. Wamepita, sasa sisi tunapita. Walipoingia tu
Ah. Uh-huh.
anayekukimbiza wewe na yeye anakimbizwa vile vile. Ni vile tu wewe huoni kile ambacho Biblia inasema nini? Inasema adui zako watakuwa adui zangu. Huwa tunasahau jamani. Wote wakafa siku ile.
Maji kawafunika kabisa.
Walifiwa na wazaliwa wa kwanza, hawakusikia. Akachukua jeshi lake the best. Si unajua ukiwachukua jeshi ambao unaliamini.
Mm.
Unawatuma wote.
Kwa hiyo alipoteza soldiers kwa kuwakimbiza wana wa Israeli ambao walikuwa ni maskini.
Oh yeah.
Akapoteza magenerals. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumuombe Mungu tufunguliwe macho.
Mm.
Utapitia msukosuko unapokuwa unafunguliwa macho, kwa sababu utaanza kuona vitu ambavyo wengine hawapendi uone. Na utakapoanza kuona vitu inabidi uwe mwangalifu kusema.
Jesus.
Kwa sababu utakuwa unasema vitu vinatokea, afu watu wanasema huyu ameshika kitu nini? Sio kushika kitu. Tunaweza kuwa tumezaliwa nyumba moja, tumetoka kwa mama mmoja, lakini mmoja ana siri za Mungu
Mm.
nzito. Nilisema mawaidha na majibu unayopata katika ulimwengu wa roho ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame.
Ooh.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Mm.
Glory to Jesus. Wangapi mmepokea uzima asubuhi ya leo?
Hallelujah. Mm.
Hallelujah.
Powerful.
Hallelujah.
Mm.
Kila ulichovalishwa leo tunakwenda kukuvua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakwenda kukuvua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hii ni operation ambayo ni nzito. Doris, utaendelea kuweka Facebook this way hata kama nikienda kwa watu.
Okay. Okay.
Jina la Yesu.
Kuna operation Mungu anaitaka kuitoa, kuifanya
Mm. Mm.
kutokana na wale ambao kwa namna moja au nyingine umefungwa kwa namna fulani,
Yes.
na kuna vitu unashindwa kuviona clearly.
Mm.
Utakwenda kufunguliwa macho leo.
Amen.
Ni ajabu sana Mungu huwa anatokea kwenye maeneo ambayo hudhanii. Kukitokea vurugu fulani kwa mtu wa Mungu, watu wasikimbilie kusema mabaya, waangalie na jicho la ulimwengu wa roho, Mungu anafanya nini?
Mm.
Wakati mwingine Mungu anaweza ka draw watu attention kwa kuruhusu tu kitu cha vurugu vurugu kitokee. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa hawakufahamu wanaosema huyu Benson ni nani?
Mm.
Nimesikia watu wanamuongelea Benson. Benson ni nani? Kwa sababu kuna vurugu Mungu ameiachia.
Mm.
Nimesikia watu wanamuongelea Ruta. Hivi huyu Ruta ni nani? Tayari kuna attention imekuwa drawn to you ambapo sasa Mungu inabidi ajionyeshe. Alikuwa anarudia mara nyingi, anasema kwamba anawaambia nimemfanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nijionyeshe mwenye nguvu kwenye nchi.
Yes.
Kwa sababu wanaabudu miungu lakini hawamjui Jehova.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Mm.
Wow.
Mm. Asante
Pray. I want you to pray.
Kwa jina la Yesu.
Nitawaombea wale ambao unajisikia moyoni kuwaombea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
I want you to pray.
Kwa jina la Ibanda Babaya Mandedebos.
Salama.
Lama Mama Dada Baya Makuta Labandi Bandia Baya. Ora Baba Baya Baba Baya Masuke Telebia Mandada. Lama Mama Mandada Baya Makete Belebe.
Ulabasuta yandere. Irabasuta yandere.
Kapata la Babanda Baya Mandedebos.
Sandalabasuyan.
Mama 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 dada bo kutolo boya baba ndia bas. Mara baba baya baba ndele de si kapala bande de bo. Ora mama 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 dada bo kutuli ya bande besi. Ora baba ndia mande de bo. Kalabaya mande de bo. Rondo do boya baba ndia mas. Yana mama mama la bakate de be.
I want everybody to pray.
Lemendia mando do bo. Kotala bandia madebes. Shelele bindia makota da baya bande da ba. Ikatala babandia ba kulebendia mamanda da baba. Sorodo mama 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 de de baya bande ke de bi. Yamanda na mama mande kotia basu de de. Nina mondo kuya baba ya bala bande de be.
Katika jina la Yesu.
Sheledia mama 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 da baya bande kada boyo bosuka baba. Yenda bondi bala bande la bande de da basula baba ya ba. Shebede de bendia basuka pala bande bendia basu. Oyamande kamandi baya basu ye ba katala bandia ba. Ayaya la mandi kabaya bande de be. Suka pandi na mamande de besi.
Kwa damu ya Yesu
Oh yamandi kapola baba baba de be. Shebe amaya ya ya. O kapala be mandi abo suka balaba mikanama. Makode biya babanda baba osolobo ya mamandi ya baba. Shebede de mamanda da baba baba. Ukabala baba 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 da bo. Shebede de mandi kadabo. Segede abandi ba debe yamanda da bo. Sebola baba ya mandi ya bakata ya ba sebede. Inana mondi ya basuka pela bamandi kalama mande debe. Kapala bandi ya mandi kalabo sebelele yamando kosubaya.
Tunavunja kila vifungo,
Rayamandi kabaya basu vekati yamandi. Sebikati ya muka balabe kemandi ya mayamandi.
tunavunja kila vifungo, tunavunja kila vifungo, tunavunja kila vifungo, tunavunja kila vifungo.
Ikatama mama. Okapalaba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rashaka katika katika katika, vunjika, bomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu katika. Katika kwa jina la Yesu. Bomoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu.
Hela la bashanda, hela la mandeleba, indala la bala la basia, hela la mandelebosh,
Vunjika kwa jina la Yesu. Kila kifungo cha rohoni cha kishetani, kila kifungo cha rohoni cha kishetani ulichofungwa kwa jina la Yesu na kwa moto, vunjika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu.
ora banda la bakata la boho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. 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 Kila kifungo tunakuamuru katika, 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 achilia, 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 achilia kila kufuli katika jina la Yesu. Kila kufuli uliofungwa kiroho kwa shetani kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo ulichofungwa na shetani katika jina la Yesu tunaweka moto, tunaweka moto katika jina la Yesu. Katika, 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 katika kwa jina la Yesu. Ikatala mama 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 ndikata ereba mama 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 ndika ora baba ya mama mandelelebi isapala mama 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 ndakadabo okatalaba katika kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto katika, kwa moto katika, kwa moto katika, moto katika, kwa moto, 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 moto katika moto kwa jina la Yesu, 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 katika, katika, moto, moto tumboni, moto tumboni, moto kifuani, moto kichwani, moto miguuni, moto kwa jina la Yesu, katika, katika, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Ikatalaba mandabayaba ikatadaba mama mandekato ikatalaba mama ndiaba oroka para mama ndelebe ikatabala mama ndikasolebe roba ya mama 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 ndakabo ikapala mama mandelebo idiamana na mondo kusobe yamandi kabasi baya makepala mandi yamandi yamo okotala mama mama ndekedebi katika jina la Yesu. Wafunge watu wako leo kwa jina la Yesu. Moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto, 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 moto tumboni, moto tumboni, moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina, toka, toka, toka tumboni, toka kwa jina la Yesu, moto.
Moto, moto, katika, katika, achilia, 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 katika, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Moto tumboni, moto, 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 moto kifuani, moto kichwani, moto miguuni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaamuru kila kifungo, kila uchawi uliofanywa juu yako katika jina la Yesu, kila uchawi uliofanywa juu yako, kila ulozi uliofanywa juu yako katika jina la Yesu, kila kifungo ulichotamkiwa katika jina la Yesu na ulimwengu wa roho na wachawi na ndugu katika jina la Yesu, leo unakatika, leo unaachilia, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto miguuni, moto kichwani, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikatala mama mandaba ya baya kusapa makatala mama mama mandeya baba yasu ikatala mama makapala mamandia ikatala baya mandike isatala mama mama katika jina la Yesu. Jehova, shusha moto wako mahali hapa, nguvu yako mahali hapa, moto mahali hapa, shusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto katika jina la Yesu. Utatapika kila ulicholishwa katika ndoto, ulicholishwa katika ndoto, chochote ulicholishwa katika ndoto, kichawi, chochote ulicholishwa kichawi katika ndoto, tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto tumboni, moto tumboni, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika, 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 katika jina la Yesu. Kila nyama uliolishwa katika ndoto, kila nyama, kila chakula ulicholishwa kichawi katika ndoto, tunakutapikisha sasa. Tunaamuru tapika, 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 kila kifungo katika, kila kifungo katika, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tapika, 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 moto, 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 tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika. Naweka moto, naongeza moto tumboni, naongeza moto tumboni, naongeza moto, ongeza moto, ongezeka moto, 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 tapika, tapika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, kila kifungo achilia, kila kifungo achilia katika jina la Yesu, kila kifungo katika, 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 katika jina la Yesu. Toka miguuni, toka miguuni, toka kichwani, toka kichwani, toka tumboni, toka tumboni, toka katika jina la Yesu. Ikatalaba mandama ya mama makatalaba ikadana mama mandeleba ikatalala mama mandalaba ikatalaba makotalaba mandama yama mandelebe ikatalaba mama mandalaba ikatataba makatalaba maketalaba mandama ya mama ikatadama mandama ya baba su ikatalaba makatalaba makatalaba makataba inamama yaba isepelaba makotama mandigabo sepelaba ya mami mandama ya sukataya eribia mama mama madebebe ya mama katika jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu. Achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, katika jina la Yesu. Kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, funguliwa sasa, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Kila mmoja mahali hapa funguliwa, kila aliyefungwa funguliwa, hata aliyejiunga katika Facebook, hata anayetutazama katika Facebook, hata anayejiunga nasi katika YouTube, hata aliyejiunga katika YouTube, wewe unayetuangalia katika YouTube, wewe unayetuangalia YouTube, wewe unayetuangalia Facebook, tunatuma moto hapo ulipo, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Tapika, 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 tapika. Kama kuna chakula ulilishwa katika ndoto kichawi, kama kuna chakula cha kichawi ulilishwa katika ndoto, nyama ulilishwa katika ndoto, chakula ulilishwa katika ndoto, wachawi, katika jina la Yesu naweka moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, achilia, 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 moto tumboni, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongeza moto tumboni, naongeza moto tumboni, naongeza moto tumboni, naongeza moto, naongeza moto tumboni. Utatapika kwa jina la Yesu, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto. Kila uchawi uliofanyiwa katika chakula, kila uchawi uliopewa kwenye chakula, kila uchawi uliopewa ulipoenda popote pale, katika jina la Yesu leo unatapika, leo unatapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ikatalapa mandabayaba, ikatalapa makatalapa mandarabo, ikatana mama inamama, ikatadabaya bandidebo, esepelebe ya mama mandikataya marobo sukapalabe mandia mama mandikatosuka ikapalaba mandikatuse ayamandikatababa okopalobayo mandikapa ikatabaya makapalaba makatalaba indianaro mosukatea maroboyaman rondo yababasi iketeleba matotoromo ikapalaba mandikatu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Kila ulipofungwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Alipofungwa mtoto wako, funguliwa kwa jina la Yesu. Alipofungwa mtoto wako, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Alipofungwa mtoto wako, alipofungwa mume wako, mume wako amefungwa, mume wako amefungwa, mume wako amefungwa, mume wako amefungwa. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunakata kila kifungo, tunakata kila kifungo kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunakata kila kifungo kwa jambia ya Yesu yenye moto, upanga ukatao kuwili, kwa jina la Yesu tunakata, tunakata kwa upanga ukatao kuwili, kwa jina la Yesu tunakata, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikatalaba mandaba yabasuka hiyamanamandabus. Haleluya, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua macho yao, fungua ufahamu wao, fungua ufahamu, fungua ufahamu wake kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fungua macho yao kwa jina la Yesu, wakaone rohoni, wakaone rohoni. Ninaamuru macho ya rohoni, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka macho, funguka kwa jina la Yesu. Na kila adui, kila adui tunamfunga macho yake, kila adui tunafunga macho yake, funga, tunafunga, tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa damu ya Yesu, kwa moto. Funguka katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa, umefungwa katika jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Katala mama mama ndabo ya bas. Ela baba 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 dada boya. Ikatala bo.
In the name of Jesus.
Makapala mama dada boya bas. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikanda mama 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 mandelelebe. Funguka, umefunguliwa katika jina la Yesu. Umefunguliwa, biashara yako imefunguliwa, biashara yako imefunguliwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ha, wewe unayetufuata Facebook, wewe unayetufuata Facebook, ambaye biashara yako imefungwa, biashara yako imefungwa kichawi, unahangaika, huo ni mafanikio kwenye biashara yako, kazini kwako, katika jina la Yesu tunafungua kila ulichofungwa, tunafungua kila ulichofungwa, biashara yako ilipofungwa tunafungua, tunakata, tunakata kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, funguka, funguka, funguka katika biashara, katika jina la Yesu. Kila kifungo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, tunaweka moto, tunakata, tunakata, tunabomoa, tunakata kwa jina la Yesu. Hakatalaba makatalaba mandabayabasu ikatadama mama mama. Tumbo lako limefungwa, tumbo lako limefungwa katika jina la Yesu. Tunapitisha moto tumboni, moto tumboni katika jina la Yesu. Ujauzito umefungwa, kizazi kimefungwa, kizazi kimefungwa katika jina la Yesu. Napitisha moto tumboni, moto tumboni katika mirija, mirija ya uzazi imefungwa, mirija ya uzazi imefungwa katika jina la Yesu. Napitisha moto kwenye mirija, moto kwenye mirija, moto, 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 moto. Kizazi funguka, kizazi funguka, kizazi funguka kwa jina la Yesu na kuamuru funguka kwa jina la Yesu na kuamuru funguka katika jina la Yesu. Roho ya woga, umefungwa na woga, umefungwa na woga. Fear, fear, fear inakusumbua. Fear, roho ya woga katika jina la Yesu ninaamuru moto, ninaua, nateketeza roho ya woga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu. Ndoa yako itavunjika kwa jina la Yesu. Watoto wako watafanikiwa kwa jina la Yesu. Ikatalaba makatalababa hika mama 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 elebe ya baba soka pala baba ndiaba makotala baba ya mandi sepala baba mama ndiaba makapala baba ndi ikatalaba makata baba ya ikambala mama mama ndi severa baba ya manda ikota baba ya mama makatala baba ya mandi keso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shule unafeli, shule unafeli, shule unafeli shule katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yako imefungwa, akili yako imefungwa, na achilia moto kwenye akili yako, na achilia moto, na fungua akili yako, funguka, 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 akili funguka, akili funguka katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Akili funguka, utafunguka tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili ya biashara, akili ya biashara, akili ya biashara, funguka, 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 funguka. Akili kazini, akili kazini, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Akili kwa jina la Yesu. Ikatalaba manda bayabas ikapalabamandi inamamamandia soka palabababamandi kisu ila bababanda boyabo. Hallelujah.
Derebesh, Serabandorobosh, Serabandarabas, Sorabayenderebe, Surabaya, Elabas, Sherabandorobosh.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu tuimbe. Asante, asante Yesu, asante, asante Baba yetu, asante. Hebu imba. Asante Yesu, asante, asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante,
Maneno ulionenewa, maneno aliyokunenea na nyonga, maneno aliyokunenea wewe, wakaweka jina lako lisufuria wewe, ninakufungua katika jina la Yesu ya kwamba hautazala wewe, ya kwamba utafanyiwa vitu vya ajabu ajabu.
asante Baba, asante Baba yetu, asante Baba, asante,
Ninavunja, ninabomoa, vuruga katika jina la Yesu.
asante Baba.
Jina lako likopelekwa,
Hebu mshukuru Mungu, imba kwa shukurani, mwimbie Bwana, mshukuru,
tunachoma moto, tunachoma moto,
mwambie Bwana asante,
tunakata yale mahusiano ya mama na
mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Imba, imba kwa imani. Oh, asante Baba, asante kwa uponyaji, Asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante. Hallelujah. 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 Ikatala baba baba mandaba ya basu.
Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Tutakwenda kufunga ibada sasa. Glory to God. Tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kumgusa kila mmoja. Hallelujah. Yes God, abosha.
Akatalaba.
Hey, yes God, abosha.
Ina mama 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 ndalabo ya bas.
Kerebende rebesco rabaya.
Ikatala mama mama mandabo.
Yes, I hear the Holy Ghost.
Ikatala mama ndikata.
Yende rebeko rababosha.
Sepala mama ndia.
Niko namsikia Bwana rando robore mandereba.
Kwa jina la Yesu.
Rendo robore mande, nipe mkono tushaka.
Kwa jina la Yesu. Katala mama mama.
Yekando robore mande rebasha ya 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 ya.
Katababa ya ba ya ya.
Ila la basika lilioshaya.
Ina mama mama mandalabo.
Emandi osaya in the name of Jesus.
Ekabala mama mande katalaba.
Na ya rabashanda la labasia.
Ikatalaba yaba. Fire. Ikatalaba.
Ninaashiria roho Bwana ndani yako.
Fire. Bakata baba yaba.
Holiness unto your life in the name of Jesus.
Ina mama mandolobo.
In the name of Jesus, spirit of holiness.
Ikabala mama marebebe yaba. Ikapolobo.
Arando robore na yanda rabasaya boshaya.
Sopola mama. Kapala mama mande kerebesu. Inana moya. Okotalaba. Ayayayayaya. Ikapala mama ndikaso. Ekepela mama kutabea. Nani mondo bosu. Sebelebo romo mama ndikaso. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, God. Yes, Lord. Ya mama mama manda de boya. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord God. Touch your people today in the name of Jesus. Ikapala mama mama ndiabos. Hekatababa. I command a turnaround. I command a turnaround in your situation. I command a turnaround in your situation. Turn around. Turn around in the name of Jesus. Reverse. I reverse. I reverse every witchcraft. I reverse every witchcraft. I reverse every curse from the evil ones. I reverse in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, I dismantle, I dismantle, I dismantle everything that is done to you. Katika jina la Yesu. Bakapala mama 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 ndiaba. Ekabala baya mandia bosuka payaba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napitisha moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aya baba ya bandi ya ba. Ukapala baba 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 ya ba. Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu hudumia watu wako. Roho Mtakatifu gusa watu wako. Tunasambaza nguvu yako kila mahali. Kila anayeshiriki ibada hii popote alipo, pokea kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ulichomwamini Bwana. Pokea ulichomtolea Bwana sadaka kwacho. Kwa jina la Yesu. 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 Kapalapa. Manda baya ba.
Asante. Asante Yesu. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu. If you believe, if you believe, God is touching you. If you believe God is touching you. Kama unaamini Bwana anakutembelea na kugusa, na unasikia moyoni mwako, mtolee Mungu sadaka kuambatanisha na ukombozi wako, kuambatanisha na kufunguliwa kwako. Toa sadaka kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mtolee Bwana, ambatanisha sadaka yako na muujiza wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ina mama mama mama. Ina mama mama mama. Itala baba ya baba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, funguliwa, ponywa, ponywa, ponywa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ikatata mama mama mama, makatara baya baba, matababa ya mama, ikapala baba mama bana, ikapala baya mama mandike, ikatata mama mama mama, makata baba ya, ikatalaba, ikatalaba, ikapalaba, makapolobo, inama mama, indarabo, ikatalaba, maderabo, isekapala mama ndiabo, idebebe, randa mama mama mama, makapala mama mama, ikatala mama mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikapala mama mama, mandalabo, ikapala mama, ikatana mama mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Haleluya, manadaboya basilaba. Baba Mungu na Mungu mtakatifu, tumefika mwisho wa ibada yetu leo. Asante kwa neno lako la leo, na asante kwa nguvu yako ya uponyaji mahali hapa. Asante kwa kuwafungua waliokuwa wamefungwa katika jina la Yesu. Pokea utukufu wote Bwana, na kila sadaka iliyotolewa, sadaka yenye kuambatanishwa na mahitaji ya watu wako, ukaiangalie, ukawatende sawa sawa na kuhitaji kwao katika jina la Yesu Kristo. Tunapofikia mwisho wa ibada yetu mahali hapa Baba, bado tunatamani uende na sisi, uso wako uende na sisi kama ulivyotembea na Moses, kwa jina la Yesu. Tembea nasi Baba, tunapoondoka mahali hapa uwe nasi katika jina la Yesu. Tulinde tunapoanza wiki mpya tena, tembea nasi, tulinde na kila ubaya katika jina la Yesu. Tunageuza kila ubaya makazini, tunageuza kila ubaya makazini, majumbani, kwenye biashara zetu, tunageuza kwa jina la Yesu. Tukapokea habari njema kuanzia kesho na wiki nzima ikawa ya habari njema kwa jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya, haleluya.
Online people, receive the blessing from the Lord. Kila kilichotokea hapa katika ulimwengu wa roho kimetokea hapo ulipo. Kwa jina la Yesu pokea. Amen. Amen.
Bariki, tumefikia mwisho wa ibada. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.